Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha ujao, Wizara inakadiria kukusanya maduhuli ya shilingi bilioni 968.8 kwenye idara na taasisi zake. Mheshimiwa Spika, katika mwaka ujao wa fedha, Wizara inakadiria kutumia jumla ya shilingi bilioni 348.1. Kati ya fedha hizo, shilingi bilioni 250.9 ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida na shilingi bilioni 97.2 ni kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Fedha za matumizi ya kawaida zinajumuisha mishahara shilingi bilioni 125.4 na matumizi mengineyo shilingi bilioni 125.5. Fedha za miradi ya maendeleo zinajumuisha shilingi bilioni 18.1 fedha za ndani na shilingi bilioni 79.2 fedha za nje. Mheshimiwa Spika, fedha za matumizi ya kawaida shilingi bilioni 250.9 zinajumuisha shilingi bilioni 30.7 kwa ajili ya wizara na shilingi bilioni 220.2 kwa ajili ya taasisi zilizo chini ya wizara. Kati ya fedha za wizara, shilingi bilioni 8.5 ni mishahara na shilingi bilioni 22.2 ni matumizi mengineyo. Fedha za taasisi zinajumuisha shilingi bilioni 116.9 za mishahara na shilingi bilioni 103.3 za matumizi mengineyo. Mheshimiwa Spika, naomba sasa bunge lako tukufu liidhinishe jumla ya shilingi 348 bilioni 125 milioni 419 elfu kwa matumizi ya fungu 69 la Wizara ya Maliasili na Utalii kwa mwaka wa fedha wa 2024 na 25. Kati ya fedha hizo, shilingi 250 bilioni 884 milioni na 83 elfu ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida na shilingi bilioni 97 241 milioni 336 elfu ni za miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Spika, fedha za matumizi ya kawaida zinajumuisha bilioni 125 366 milioni 391 elfu za mishahara na shilingi bilioni 125 517 milioni 692 elfu za matumizi mengineyo. Fedha za miradi ya maendeleo zinajumuisha shilingi bilioni 18 milioni 74 661 elfu fedha za nje. Aidha, mafunzo ya jinsi ya kutumia mabomu hayo baridi yameshatolewa kwa maafisa 433 wakiwemo askari wa wanyamapori wa vijiji, maafisa wa wanyamapori wa wilaya na askari wa jeshi la uhifadhi, na kupewa jumla ya mabomu baridi mpaka sasa 1450 kwa ajili ya kuingia uwandani. Zoezi hili hivi sasa litaendelea pia katika maeneo mengine yenye changamoto ya wanyamapori wakali na waharibifu. Mheshimiwa Spika, katika kipindi cha mwaka wa fedha huu tunaomalizia, Wizara imeongeza idadi ya askari wa uhifadhi kwa kuajiri jumla ya askari 488 na kuwapanga kwenye vituo mbalimbali kwa ajili ya shughuli za uhifadhi, ikiwemo kukabiliana na changamoto ya wanyamapori wakali na waharibifu. Kwa upande mwingine, Wizara imeweka utaratibu maalum wa wananchi kutoa taarifa za matukio ya wanyamapori wakali na waharibifu kupitia namba maalum za kupiga simu bila malipo, ambapo katika miaka miwili hii ya fedha tumepokea taarifa za matukio 1082 na tuliweza kuzifanyia kazi. Wizara kwa kushirikiana na wadau wa uhifadhi tunaendelea kuzijengea uwezo jamii zetu ili waweze kudhibiti wanyamapori wakali na waharibifu kwa kutoa mafunzo kwa askari wanyamapori wa vijiji. Katika kipindi cha mwaka wa fedha 2021/22 hadi 23/24, jumla ya askari wanyamapori wa vijiji au VGS 882 wamepatiwa mafunzo maalum juu ya uhifadhi na mbinu za kujikinga na wanyamapori hao. Lakini pia tumeweza kutoa elimu katika mikutano ya wananchi 1646 ili kuhamasisha katika vijiji 740 kwenye wilaya 85 na tuliweza kuwafikia wananchi 576,918. Mafunzo haya yatasaidia kuongeza nguvu na ufanisi katika kudhibiti matukio ya wanyamapori wakali na waharibifu, na tunaamini itapunguza madhara yatokanayo na wanyamapori hayo. Mheshimiwa Spika, katika hatua nyingine tutaongeza ajira za askari wa hifadhi 850 ili kuimarisha uhifadhi na doria za kudhibiti matukio ya wanyamapori wakali na waharibifu. Lakini pia Mheshimiwa Spika, tutaendelea na ujenzi wa vituo 10 vya askari katika wilaya za Mbarali, Kalambo, Kilwa, Bariadi, Manyoni, Kilosa, Rufiji, Morogoro vijijini, Babati pamoja na Monduli. Mheshimiwa Spika, tumeendelea pia kutekeleza mpango wa taifa wa kuongoa shoroba za wanyamapori, mpango wa miaka 5 ili kuimarisha ustawi wa wanyamapori na kupunguza migongano baina ya binadamu na wanyamapori wakali na waharibifu. Mheshimiwa Spika, hadi kufikia Aprili mwaka huu, uongoaji wa shoroba 8 kati ya 20 za kipaumbele upo katika hatua mbalimbali na shoroba moja iko katika hatua ya kuidhinishwa. Mheshimiwa Spika, katika jitihada nyingine za kupunguza migongano baina ya binadamu na wanyamapori wakali na waharibifu, Wizara tumeendelea kuboresha maeneo ya malisho ya wanyamapori kwa kudhibiti ueneaji wa mimea vamizi katika maeneo ya hifadhi za taifa, lakini pia katika eneo la hifadhi ya Ngorongoro. Hatua hii imeimarisha upatikanaji wa malisho ya wanyamapori na kuwafanya kutumia muda mwingi zaidi ndani ya hifadhi badala ya kutoka nje kutafuta malisho. Mheshimiwa Spika, katika mwaka huu wa fedha, jumla ya shilingi bilioni 2.4 zimelipwa kwa wananchi 10,552 waliopata madhara kutokana na wanyamapori wakali na waharibifu katika halmashauri za wilaya ya 48. Aidha, tumefanya mapitio ya kanuni za kifuta jasho na kifuta machozi za mwaka 2011 kwa kuongeza viwango vya malipo kwa 50% kwa matukio ya majeraha ya muda, uharibifu wa mazao na vifo vya mifugo.